Na mpenzi mtazamaji, tumerejea na kipindi hewani, basi ni Msanii na Mashabiki. Tayari na wageni wangu hapa, niko na Azma Mponda, lakini kwa pembeni pale niko na Florida. Huyu ni shabiki wa Azma.
Yeah.
Azma, tunaendelea na story. Umeligusia kidogo baadhi ya wasanii ya.
Yeah, sure.
Na mshikaji kiukweli anafanya vizuri sasa hivi ya Morapa.
Yeah, mi mwenyewe namuelewa sana. Mi mwenyewe ni shabiki yake kwa sababu mwenyewe kila siku lazima ni mgugo. Yeah, lazima nimwangalie leo Harmorapa kaleta nini mpya. So it's all about, hatukatai kwamba
Mm.
yani hatukatai kwamba watu kama wakina Harmorapa nao wanapata nafasi kwa sababu hii mwisho wa siku hii wote tunatafuta ni riziki. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mtu fulani atafuti riziki poa, lakini kinachokuwa kina point yangu ilikuwa ni kwamba kuna watu wengine pia wanafanya hivyo lakini hawapewi hiyo nafasi na wenyewe wanatafuta, wanaacha vitu vingi.
Mm. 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 Mm.
So naheshimu kazi yake, naheshimu kwa sababu ameweza kuwafikia Watanzania wengi na Watanzania ndo wanataka hivyo kwa sababu Watanzania ndo wanataka hivyo.
Mm. Yeah. Mm.
Watanzania hawataki vitu vingi vyenye akili, wanataka vitu vingi tu ambavyo umefanya ujinga ujinga.
Mm.
So yeah.
Okay, na nilikuwa naye last kipindi cha nyuma kidogo, wiki mbili hivi.
Yeah.
Ya, aliniambia kabisa kwamba bwana mimi kiki azini kiki yani yeye tafuti kiki la kiki zinakuja nyuma.
Zinakuja zenyewe.
Kwa hiyo ndio hivyo ya. Okay, tuendelee nani kwa nakuita Morapa.
Harmorapa kwa Harmorapa ametrend humu ndani.
Harmorapa ni hatari. Harmorapa wewe sio mtu mzuri. Mpaka studio. Okay. Sasa hivi sasa napenda kufahamu umeshafanya na baadhi ya watu na umeshafanya na wasanii wengine ambao umeniambia ni wakubwa kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona eh? Sasa hivi sasa wewe kwa mtazamo wako, kwa sababu naamini kabisa kila msanii anakuwaga na ndoto zake.
Yeah.
Kwa upande wako unataka kufika wapi?
Mi nadaiwa sana.
Mm.
Nadaiwa sana. I'm Azma, the African ambassador.
Mm.
The African ambassador.
Safi.
Yaani nataka ifikie point siku moja mtu anapomzungumzia Azma anazungumzia Africa.
Mm. Mm. Mm.
It's like the same kama ambaye anatuwakilisha sasa Tanzania, the same ukizungumza Africa utamtaja Mtanzania mwenzetu.
Mm.
So I wish niwe huko.
Yeah, nice. Mm.
So nadaiwa sana, niko na speed kubwa ya kuhakikisha hilo gap na nalibeba jina ambalo nalo.
Mm. Na unaenda nalo ya.
Yeah, so hiyo ndo dream yangu kubwa.
Okay.
Natamani kuwa recognized duniani, natamani kuwa recognized kwenye platform kubwa.
Mm.
Yeah.
Mm. Okay. Tukirudi sasa katika upande wa kala, rangi hizi za nguo.
Yeah.
Azma, unapenda sana rangi gani za nguo?
My favorite color is always white.
Mm.
Napenda nguo nyeupe.
White, wow. Mm.
Napenda nguo nyeupe.
Mm.
Yeah, napenda nguo black and last napenda nguo red.
Mm. Red, eh?
Yeah.
Okay, na hapo katika nguo nyeupe lazima kidogo naamini kwa sababu I can see uko smart, maana ukipenda nyeupe yeah, inabidi uwe smart.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Okay. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipengele cha sasa hivi, basi ni kile kipengele cha maswali. Sasa hivi tutaenda kumuuliza maswali ya afya. Najua kama ulikuwa unanifuatilia basi katika vipindi vinavyopita, TV yetu sisi ni TV ambayo ya kipekee kabisa. Naamini kabisa hilo jina kwanza kidogo utakuwa umeona.
Yeah.
Yeah. Kwa sasa hivi, yeah.
Ni la kipekee.
Sasa hivi basi tunaenda kitabibu zaidi, tunaenda kumuuliza maswali ya afya ambayo yanajihusisha na kinga, tiba na lishe.
Yeah.
Yeah. Azma, turudi kwa upande wako.
Ndio.
Unapenda sana tunda gani?
Tunda, my favorite
Naomba sigongane na shabiki wako.
is parachichi, avocado.
I'm dying.
Oh my God.
Hebu naomba mwambie I'm dying.
Why?
That's also my favorite fruit.
Favorite.
Avocado.
Okay, jamani, yeye watu sio nchi hii.
Ah, kweli. Kweli wewe shabiki yangu kweli.
Okay.
Umezaliwa tarehe ngapi?
Mimi nimezaliwa tarehe 29 mwezi wa 7.
29 mwezi wa 7.
Yeah.
Mimi nimezaliwa tarehe 3 mwezi wa 3. Labda tuangalie hapo, uangalie nyota yako, inawezekana ikawa sana na nyota yangu.
Na. Mpishane pishane.
Yeah.
Okay. Ya, sasa turudi katika mambo yetu ya kinga, tiba na lishe.
Yeah.
Unapenda parachichi. Je, unafahamu faida za matunda?
Yeah. Nafahamu nyingine.
Hata chache tu kidogo nitajie.
Yeah, matunda kwanza yanasababisha, kwa mfano parachichi inasababisha ngozi iwe soft.
Mm. Yeah.
Pia inasababisha yani njia ile, sisi tuko na vinyweleo vya ambavyo vinapitisha hewa, viwe vinaweza kupitisha hewa kirahisi.
Mm. Mm.
So hiyo nafahamu.
Mm.
Ni matunda mengine pia yako hivyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Nadhani ziko nyingi.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wako Florida, unafahamu faida za matunda katika mwili?
Yeah, nafahamu.
Unaweza kunitajia hata mbili tu.
Yeah, kwanza ina Matunda yanaleta afya katika mwili. Pia matunda ni dawa.
Yeah.
Yeah.
Kama avocado, watu wengi unaona wenye vidonda vya tumbo inawasaidia sana.
Ni kweli kwa sababu lina yani ni tunda ambalo lina tiba ndani yake ambayo inaweza ikasaidia vidonda vya tumbo.
Yeah, ni kweli.
Okay, nice. Haya jamani, mpenzi mtazamaji, hawa ndo wageni wangu. Ni Azma pembeni hapa, msanii mkale. Leo niko na hip hop eh?
Yeah, said man.
Niko na ngumu lakini kalegeza. Lakini kwa pembeni pale niko na Florida, yeye ni shabiki wa Azma. Basi sasa hivi kinachoenda kufata ni kile kipengele cha maswali kutoka nje, lakini naomba ushike usemi mmoja hapa wa Azma na shabiki wake, tule matunda jamani, usisubiri mpaka dokta akakwambia kwa kula tunda fanya hivi. Penda kula matunda kwa afya yako. Tena mapumziko, tukirudi kinakuja kile kipengele cha maswali kutoka kwa mashabiki wa nje. Naam, tunaendelea mpenzi mtazamaji, na sasa hivi basi ni kile kipengele cha maswali kutoka kwa mashabiki ambao wako nje. Tunatoa nafasi, unaweza ukanitumia swali lolote katika peji zangu za kijamii, Instagram pale @Floseck, unaniambia siku ambayo nilikuwa na msanii, and then Facebook, afu mimi nafikisha haya maswali. Na kwa kwanza basi hapa mpenzi mtazamaji, ambaye ametufungulia hapa anafahamika kwa jina ya Charles Ngonyani. Anakwambia mimi ni shabiki namba 1 wa Azma, mpe hai sana mwandishi. Huyu anakusalimia.
Da, nashukuru sana Charles, one love, tuko pamoja.
Huyu anaitwa Young Fox Classic. Anakwambia swali langu ni changamoto za kiasi gani ambazo amezipitia hadi sasa kuwa hapo alipo. Tulikuuliza lakini
Yeah, hiyo ni shajibu hilo. Yeah.
Okay. Huyu anakuuliza anaitwa Prince Yona Masinde, anakuuliza tangia umeanza kufanya nyimbo ni kolabo ipi ambayo ilikuvutia sana? Anataka kujua kolabo yako.
Korabo zote zinavutia, but korabo na Belle 9 ilikuwa amazing sana kwa sababu Be alikuwa alishow, yani ilikuwa na love ndani yake sana. Yeah.
Okay. Pia huyu anaitwa Yona anakwambia da, nimechelewa, ila mwambie siku nyingine mkiwa na kipindi nitakuja.
Da, shukrani sana, shukrani sana.
Huyu anakuuliza, anafahamika kwa jina la Don Moody. Anakwambia umekuwa mtu ambaye unaweka wazi sana mahusiano yako.
Yeah.
Je, hauna mchepuko?
Basi huyo mchepuko angekuwa na roho ngumu. Angekuwa hata ashajinyonga.
Soma kumwanika kule.
Yeah, sure. So.
Lakini kuna wengine mtu unajua nani anamwanika lakini mambo yetu yale. Okay.
Noma.
Yeah, na kuna mwingine hapa anakuuliza, anaitwa Arnold huyu, anakuuliza mambo vipi Azma?
Yeah. Yeah.
Je, anakuuliza je, uliwahi kumfuata msanii yoyote akakuletea pozi?
Wasanii hizo ni zao, so siwezi kusema nani kwa sababu nitakuwa na mblandi nampa.
Jamani.
So zipo hizo ni za kawaida na unapitia, kwa sababu hata mwenyewe kuna watu wengine pia inawezekana wakasema Azma tumemfuata hajataka, lakini unakuta kuna mambo mengi mtu hajui unachokifanya, afu pia au mtu anafanya kitu design na ambacho kiko tofauti na cha kwako, so inakuwa hivyo. Mimi mwenyewe siwezi kufanya kazi na mtu ambaye sitapenda kitu kina match. So hata mtu akiniomba nifanye naye kazi, namwambia naomba unitumie nisikize kama tutaendana, tutafanya kitu poa.
Yeah.
Kama hakiko kwenye misingi yangu siwezi kufanya. So inawezekana hata wao wengine niliowafuata mimi sikuwa kwenye misingi yao. Yeah.
Okay. Huyu anaitwa Fina anakuambia leo Tabibu TV mmenifurahisha sana. Anakuambia yani ameweka kama ile style ya kuimba. Ameweka hapa Astaravaste, Future Garagasha.
Yeah. Yeah.
Anakuambia nakupenda tangu nimekusikia kwa nyimbo yako ya kwanza, umekuwa ukinivutia sana.
Yeah.
Wewe ni mzalendo, unafanya kazi ndani ya nchi yako.
Yeah, shukran.
Ya, na la mwisho hapa naona kama amekutakia heri, anakuambia nakutakia mafanikio mema.
Da, nashukuru sana, nashukuru sana na nafurahi kuwa pamoja na wewe.
Okay. Huyu wa mwisho hapa jamani, huyu atakuwa ni wa mwisho, anafahamika kwa jina la Edward. Anakuambia ilikuwaje katika Garagasha ukaamua kuwachukua wasanii wote wa Mbeya?
Nadhani nimeshazungumza kwamba watu wengi walikuwa wanajua ni Mkenya, so nilitaka kufuta hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo kaamua uzame Mbeya kabisa.
Kama nichukua watu wote wa nyumbani.
Ah, we ni from Mbeya.
I'm from Mbeya City. Yeah.
Okay. Na mpenzi mtazamaji, basi haya ndio maswali ambayo wewe umenitumia kupitia zile tunasema social media page zangu za kijamii, na naamini kabisa Azma atakuwa amekujibu vizuri, utakuwa umeridhika na majibu yake. Lakini Azma, naona muda wa maswali umeisha, ila kuna swali nataka nikuulize.
Ndio.
Hiyo Azma ni jina lako?
Azma ni jina langu kabisa la darasani. But naweza sema ni jina ambayo mimi nilijibatiza kwa sababu mimi nilianza kama mzazi wangu alinipa azima ile ina I ya azima and to borrow something from someone. But mimi nilikuwa sipendi kwa sababu nilikuwa nikiingia darasani watu naazima peni, naazima nini, sawa nanitania. So siku moja wakati nimefika darasa la tatu nikawa nasoma gazeti nikakuta ile azma, azma ya serikali, azma ni dhamira, nia.
Wow.
So mimi nikabadilisha darasani, mimi nikawa siandiki azima, naandika azma. So pale ndio kanatokea Azma. So unajua lakini tena huko primary ukifika darasa 7 ndio ile unajipitisha. So ikapita Azma ile ambayo nilikuwa naandika mimi. So ni jina langu official.
Ah, okay. Okay, nice.
Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, naamini kabisa basi kwa ambao umeuliza maswali na hili swali kidogo utakuwa umejua kwa nini anajiita Azma.